Marko Mtakatifu, Injili ya Marko Mtakatifu mlango ule wa 10, mlango ule wa 10, mstari ule wa 49, mstari ule wa 49. Anasema hivi: Yesu akasimama akasema, mwite. Wale wanafunzi wake wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Inuka, anakuita. Nilitaka uangalie kila kitu ambacho wanafunzi walipotumwa wakamwambia, inuka, anakuita. Na mimi nimetumwa kwako leo nikwambie, inuka, Bwana anakuita, na wala usiogope na wala usifadhaike. Inuka juu ya magonjwa ambayo yamekutesa, usifadhaike. Juu ya adui zako usifadhaike. Juu ya tabu zako usifadhaike. Juu ya shida ulio nayo usifadhaike. Juu ya changamoto unazopitia usifadhaike. Juu ya mapito hayo usifadhaike. Juu ya kuachwa kwako usifadhaike. Nisikilize mpendwa, yupo yule mama ambaye aliteswa na ugonjwa kwa muda wa miaka mingi, zaidi ya miaka 30, akiwa anateswa, akiwa ameparalaizi, akiwa hawezi kufanya jambo lolote lile. Lakini Bwana alipofika alimwambia, mama inuka. Akainuka, mara akawa mzima, mara akawa mzima. Hata mimi leo nimetumwa kwako nikwambie, nimetumwa juu ya biashara yako, nimetumwa juu ya kazi yako, nimetumwa juu ya imani yako, nimetumwa juu ya maisha yako, nimetumwa juu ya ndoa yako, nimetumwa juu ya uzee wako, nimetumwa juu ya maisha yako, nimetumwa juu ya changamoto zako, nimetumwa kwenye kila aina ya mambo ambayo unayapitia, kwamba Bwana amesema yainuke hayo mambo, yainuke hayo maisha, uinuke tena. Inuka wala usiogope. Usiogope akina baba, usiogope viongozi wako, usiogope hao ndugu zako. Inuka, Bwana anakuita. Inuka kwenye biashara yako, inuka kwenye kazi yako, inuka kwenye ndoa yako, inuka kwenye afya yako, inuka kwenye maisha yako. Bwana anasema inuka. Pamoja na kwamba wamekusema, Bwana anasema inuka. Pamoja na kusema wamekukatia tamaa, Bwana anasema inuka. Pamoja na kusema walivyokusema, Bwana hajakukatia tamaa. Bado Bwana anasema inuka, pamoja na changamoto ulizonazo. Bartimayo, pamoja na ukipofu alioko nao, pamoja na kusemwa, pamoja na kudharaulika, pamoja na kushambuliwa, pamoja na kunenwa, pamoja na kutelekezwa, Bwana alipopita akamwambia inuka. Nataka niseme na watu wachache. Nataka niseme na wewe mwenye kansa. Nataka niseme na wewe mwenye typhoid. Nataka niseme na wewe mwenye kisukari. Nataka niseme na wewe mwenye TB, mwenye pressure. Nataka niseme na wewe mwenye homa. Nataka niseme na wewe mlemavu. Nataka niseme na wewe mama ambaye mume wako amekukatia tamaa. Nataka niseme na hiyo familia. Bwana anasema inuka. Oh, biashara yako inuke, usikatie tamaa. Kazi yako inuke hapo ilipo. Kuinuka ni hali ya kuachana na mambo yasiyofaa na kuelekea mambo yanayofaa. Kuachana na mambo yasiyofaa na kuelekea mambo yanayofaa. Mfano, unaachana na ugonjwa, unainuka, unaachana na ugonjwa. Unainuka kama Bartimayo alivyoachana na ulemavu. Maana baada ya kuinuka aliachana na hali ya ukipofu, akawa mzima. Hata wewe inuka leo kwa jina la Bwana. Inuka leo kwa damu ya Yesu. Inuka leo kwa jina la Yesu. Katikati ya maadui zako, katikati ya udhaifu wako, katikati ya changamoto ulizonazo, ninakuita inuka. Usikate tamaa. Inuka pamoja na maisha yalivyo magumu. Bwana anasema inuka, wala usikate tamaa, wala usifadhaike.
Yawezekana umekata tamaa kwenye elimu, yawezekana umekata tamaa kwenye ndoa, yawezekana umekata tamani kwenye kuzaa, yawezekana una miaka na sasa, dada yangu au mama yangu, yawezekana una mwaka wa 50. Alikwepo Sara, alikata tamaa katika miaka 80, lakini Bwana alimwambia Sara, inuka, utazaa mtoto. Hata wewe lipo neno lako. Cha msingi ng'ang'ana na Bwana, cha msingi weka imani yako kwa Bwana, cha msingi mtegemee Bwana, cha msingi weka tegemeo lako kwa Bwana, weka tumaini lako kwa Bwana, mlilie, mlingane Bwana, jiapatanishe na Bwana. Usiache kumtumikia, usiache kumpa sadaka yako Bwana, usiache kumwadhimisha Bwana. Bwana atafanya zaidi ya kufanya, maana yeye ni mfanya mambo yasiyowezekana kwa watu wengine. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana.